Mama Dangote ndio final say. Unaambiwa akikukubali Mama Dangote basi umepita mazima, yani wewe unaweza kuwa mke wa Simba bila hata kuwa umeenda Uturuki kutengeneza shepu, jambo ambalo kwa sasa hivi ni kama limemwangukia bibie Zuchu Zuhura mwenyewe. Mama mkwe ni kama amemkubali kwa asilimia zote. Sasa kinachoendelea kwa Diamond Platnumz na Zuchu, mambo yamezidi kuwa hadharani, mambo yamezidi kuwa mazito, kama ambavyo umetazama video hiyo hapo mwanzoni, namna ambavyo wanajibebisha na Diamond Platnumz anamwambia Zuchu kata. Watu huko Instagram wamezidi kusifia hayo mambo ambayo Zuchu anayaonyesha hapo, na wengine wanasema ni mambo ambayo hayakustahili kuwa hadharani, wengine wanasema yalistahili kuwa ndani basi yakafichwe, ni kama kuna kitu fulani Simba hajafanya sawa. Lakini yote ni yote, kubwa zaidi ni Mama Dangote, namna ambavyo ameamua kumkubali Zuchu kwa sasa hivi na kumtupilia mbali Aaliyah ambaye alikuwa akimweka kama kipingamizi Zuchu kuwa ni Simba akimuhitaji Aaliyah. Kama utakuwa umetazama vizuri hiyo video na umefuatilia posti za Mama Dangote za hivi karibuni, amekuwa kabisa akimuita Zuchu mkwe wake, jambo ambalo limepelekea watu wengi kusema kwamba ndio maana sasa hivi Zuchu amenogesha mambo kwa sababu mama mkwe mwenyewe amemkubali. Sasa ni siku moja imepita toka Zuchu alipoongeza mwaka toka alipozaliwa kwenye kumbukizi yake ya kuzaliwa. Sasa baada ya hapo Diamond Platnumz na Zuchu wamekuwa wakiweza kuachia video hizo ambazo umeziona wakiwa kama gym fulani hivi, walikuwa wamekaa, nadhani walikuwa wameenda wote gym kufanya mazoezi. Baada ya mazoezi mambo ndo kama hayo unaona, wana mazoezi yao na wenyewe. Sasa kinachoonekana hapo ni Zuchu amekuwa akimkatikia Diamond Platnumz na Diamond kabisa anamwambia kata sijui nini, kama ile kibao kata fulani hivi. Sasa ujumbe pia ambao amekuja kumsindikiza nao siku ya leo katika kumtakia heri ya kuzaliwa kwake ndio umezidi kujaza nyama katika kile ambacho Mama Dangote amekuwa akikifanya siku mbili tatu zilizopita. Tumeona Diamond Platnumz amemposti Zuchu na amemwandikia ujumbe fulani mzuri, kubwa zaidi ambalo alikuwa akimaanisha, alikuwa akimwambia asikate tamaa. Kama ulifuatilia show yake Houston, namna ambavyo ilikuwa mbaya, haikuwa kama ambavyo alitarajia, lakini Diamond Platnumz amempa moyo akamwambia asikate tamaa. Na mwisho katika ule ujumbe wake akamwambia yeye ajue tu Simba anampenda. Sasa hicho ndicho ambacho tu kidogo watu wamechukua kwamba yeye ajue Simba anampenda. Unajua mwanzoni watu wengi walikuwa wanajua kama wanataniana hivyo, toka nasema kwamba ni trend inatengenezwa, lakini walikofikia sidhani kama kuna trend ya kuweza kukatikiana hivyo, kuna trend ya kuweza kufanya hayo mambo ambayo wanayafanya, hakuna trend ya hivyo. Hata kama ni trend, kweli Bi Hadija anaweza kukubali mwanaye atumike kwenye trend kwa namna hiyo? Moja kwa moja pigia tu mstari, hubalao linaendelea kupamba moto. Kwa hiyo hata Mama Dangote alikuwa ni mtu fulani ambaye anakataa, lakini alipofikia sasa hivi amenyoosha mikono na posti zake ambazo amekuwa akimposti sasa hivi Zuchu anamwambia mkwe wangu, mama mkwe, sijui nini. Kwa hiyo ni dhahiri hata yeye pia ameamua kumpokea Zuchu, na kama umekuwa mfuatiliaji mzuri, hata Aaliyah siku hizi hayupo Wasafi, ni muda mrefu hatumuone kwenye vipindi. Kuna story ambayo nilikupa mwezi mmoja uliopita, nilikujuza kuhusiana na Aaliyah kudaiwa ameondoka pale, amenyang'anywa gari, sijui na mahaba na Diamond Platnumz amekufa, na hata Mama Dangote mwisho wa siku ameamua kumkubali Zuchu. Watu wanasema kwamba hichi kitu ambacho Zuchu amepiga kwenye ukoo mzima, ni kizito. Unajua kuna ile anataka kufanya Hamisa kipindi kile voice note zake zilivyovuja kwamba wanipende tu wani nini, ya Zuchu nzito. Yaani imetoka moja kwa moja ukoo mzima. Mama Dangote ndo alikuwa kama vile anasuasua, lakini sasa hivi yeye mwenyewe pia ameamua kumkubali, na hata katika posti zake amekuwa akimuita mkwe. Kuna posti ambayo aliposti juzi kati hapa, alikuwa akimtakia heri katika hiyo show yake ya Houston, na akasema mkwe wangu mimi, akamposti akamwandikia hivyo. Mbali na posti hiyo, juzi katika kumbukizi ya kuzaliwa ya Zuchu aliposti video fulani hivi na kuandika, na kutakia maisha marefu yenye baraka mama mkwe Zuhura Othman Soud. Zuchu akaenda kucomment pale, asante mama yangu. Yeye amemwambia kabisa mama mkwe, kwa ndo mkwe wake. Yani kila mtu sasa hivi anajua hivyo. Sasa baada ya video hiyo kuweza kuwa trend kwenye mitandao, miongoni mwa watu ambao walikuja kuiposti na kuweza kuibua komenti nyingi sana za mashabiki ni Juma Lokole ambaye aliposti hiyo video afu akasema, kisha anatokea mtu fulani asiyekuwa na akili anasema Zuchu anaroga, poleni sana. Zuchu kafundwa akafundika na unyago kaucheza mtoto wa Kizanzibari. Anajua bwana anataka nini na wakati gani. Zuchu anampa bwana vitu vyote muda wote akihitaji. Anaparamia mafriza mama, mafeni mama. Bwana akikohoa anaulizwa babe, unaumwa pole. Yani tu mtu kakohoa anaulizwa babe, unaumwa pole. Akasema njoeni muone Vitu ndoige huku wala avimchoshi bwana. Aka kuna neno fulani akaliandika hapo, afu akasema kwamba nyie kaeni mngoje kuitwa mahotelini, toeni dozi popote hata naniliu nimepenta, kama ameandika vile. Niliona comment ya Romy Jones alisema maskini mdogo wangu, akiamini yani Diamond ndo kakwama kaisha. Sasa kuna mtu mmoja ambaye alienda kuongeza comment akasema ni kweli baby mamas wote wa Simba wameenda Uturuki. Zuchu na shepu yake vile kama alivyodondokea bafuni, lakini aka mwenyewe siku hizi anajifanyia mazoezi, anasema mmenisema sana kwamba sina sehemu fulani, sina makalio, kwa ngoja nifanye zangu mazoezi niweze kutunatuna kidogo. Lakini ndio hivyo, Simba kampenda, hajajali kwamba ana mshepu kama Wazari ambaye amekwenda kuongeza Uturuki, mshepu kama Watanasha wa Hamisa. Na ni kweli ukiangalia wazazi wenzie wote wameenda Uturuki. Zari alishakubali, Tanasha alishakubali, Hamisa ndo mtu fulani ambaye huwa anakataa, lakini ukweli ni kwamba Hamisa wa zamani na Hamisa tulinaye sasa hivi ni watu watatu tofauti, umeona? Kwa hiyo na yeye pia alikwenda Uturuki. Kwa hiyo inaonyesha kabisa ni jinsi gani ambavyo yani mapenzi ya kinoga hayaangalii una shepu, una sura mbaya, sijui ni mweusi, sijui ni mweupe. Kwa mtu anasema weupe ni wabaya, lakini kuna mtu anampenda mtu mweupe. Kuna mtu anasema weusi ni wabaya, lakini kuna mtu anampenda mtu mweusi. Kwa hiyo hata Simba pia hajataka kuangalia kwamba oh, Zuchu sijui ana shape, Zuchu ana nini. Kikubwa ameangalia anampenda Zuchu, imetosha. Kwa hiyo ndo miongoni mwa comment ambazo pia niliziona kwamba kalieni tu kwenda Uturuki, mwenzenu aka yupo kama, lakini ndo kwanza anazidi kumnogesha Simba. Wacha nipite na baadhi ya comment ambavyo watu walikuwa wakicomment. Kuna huyu mmoja alicomment akasema kwamba mwanaume wa maana hawezi kumrekodi mwanamke wake akijitikisa hivi na kumposti. Mwingine alisema kwamba bora Harmonize alimsaidia Angela bila kufanya haya ambayo anayafanya, tena alimsaidia bure. Kuna mwingine alicomment akasema kwamba Misi Kwikwi ataachwa tena vibaya sana. Mwanaume muhuni ni muhuni tu, hata uruke msondo ngoma hata iweje, ikifika 40 basi atakuacha tu. Kuna mwingine alicomment akasema kwamba hiyo ni kiki, hamna cha mapenzi hapo, wakidumu mje mniite kubwa la mbwa. Niliona pia alichokiandika Kerima Story, alisema Diamond anamtumia huyu mtoto kumaliza haja zake tu. Siku Zuchu analia kuachwa na Diamond na anavyopenda kulia, Zuchu akiolewa na Mondi niiteni na niliu, nimekaa pale na akawa anataka kuitwa mnyama. Nimeona pia comment ya Dida Shaibu, yeye alisema wifi kama wifi, napenda haya mambo mimi yameninogea haswa. Kwa hata wafanyikazi wa Wasafi wanafahamu kama Zuchu ni wifi yao. Sasa nashangaa watu ambao wamekuwa wakisema ni kiki sijui ni nini. Kwa mwisho wa siku kubwa zaidi wao wanachoangalia wanapendana, na kikubwa zaidi sasa hivi Mama Dangote ambaye ni mkwe ameamua kabisa kumuita Zuchu mkwe wake. Yani kiufupi Mama Dangote amempokea Zuchu. Yani hana mbambamba, yani kaamua kabisa kumpokea kwenye familia. Kwa hiyo wale watu ambao walikuwa hawaamini wakihisi ni kiki bwana, na wale wanaosubiri Zuchu kuachwa mnaambia mtasubiri sana. Yani ule Mzanzibari kavuka maji. Yani jambo lake sio dogo. Akina Hamisa sijui mpaka voice notice zinavuja, wanaenda hapo sijui wapi wapi. Mwenzenu kiboko, kiboko kiboko kabisa. Kwa hiyo tuachie maoni yako katika hili ambalo linaendelea kati ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz na vinogesho vya mama mkwe, sasa namna ambavyo amemkubali mkamwana wake. Comment yako iko wapi? Acha comment yako, tutapita nayo.